Kwa sasa tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambapo polisi mjini Eldoret wamemkamata mshukiwa mkuu anayedaiwa kuwatapeli wakazi wa Eldoret kwamba ni meja mkuu katika kikosi cha jeshi la KDF na ana uwezo mkubwa wa kuwapa ajira. Akizungumza mjini Eldoret, OCPD wa Eldoret Magharibi Samuel Mutunga amesema kwamba mshukiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiitisha kitita kikubwa cha fedha kutoka kwa wakazi. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldoret. Mshukiwa huyo alipatikana na kitita cha pesa taslimu shilingi 700,000.
Licha ya yote hayo, wengi hawakufuzu kutokana na sababu mbalimbali, kuanzia kwa afya hadi kimo. Lakini huko Eldoret, bwana huyu alikuwa amewahadaa wengi kuwa angewapa nafasi katika vikosi vya ulinzi.
Hii pesa we have recovered from him 726,000. Saa hii akiwa hapa tumemshika, iko mama mwingine amepiga simu hapa kutoka kwa mahoteli hapa akitafuta yeye akiwa na mtoto amletee, lakini I think amesense because tumetuma officers. Baada ya kutrace amesima simu mahali alikuwa anasema ako, officers wameenda hapo wamekuta ameenda.
Mbali na fedha, barua gushi za kujiunga na chuo cha makurutu wa jeshi zilikuwepo.
The recruitment procedure is very clear, the documents are very clear and you should not be cheated.
Anthony Gitonga alikuwa na hamu ya kujiunga na kikosi, ila azma hiyo sasa imeyeyushwa na juhudi za mshukiwa.
Nilikuwa nimeitishwa pesa, so nilikuwa niende niripoti leo, lakini haijawezekana. 400,000, 400,000.
Polisi wanamzuilia mshukiwa, lakini mtihani mkubwa katika suala hilo ni kuwa anayetoa hongo na anayepokea wote wana hatia kwa mujibu wa sheria. Matukio kama haya huenda yakawaathiri vijana wanaomezea mate kujiunga na jeshi la Kenya ama kikosi chochote cha usalama. Paul Nabiswa, KTN Leo.